Siku za hivi karibuni, lakini si msimu huu tu, mara kadhaa mechi ya Yanga dhidi ya Azam imekuwa na namna ya pekee, yani kama inapewa uzito maalum, na ndicho ambacho tumekiona kwa mchezo wa jana.
Ndio.
Kuanzia mazingira ya game, ushindani kiwanjani, mahitaji ya mechi, mazingira pia msimu huu yaliyochangia. Unajua msimu huu
Yani kwamba inaizidi dabi.
Dabi sina mjio
Utaki au?
Ah, wapi?
dabi ile mjio inazidi dabi,
Unajua dabi, Jeff, inawezekana ikabaki tu hivyo kwamba ni dabi,
imebeba hisia.
Labda kama tunazungumza kwamba dabi iwekwe kwenye sayari yake, alafu hivi vitu vingine vijadiliwe kama vitu vya kawaida, lakini kwa sababu ule uwanja wa Amani kwa sababu ni fainali kama hivyo ndio umejaa, lakini can you imagine Azam na Yanga uwanja nani kwa Mkapa ujae pale?
ni mechi ambayo yes, hisia hizi za timu mbili.
Tafsiri ya hii sio kwamba ile watu uwanjani,
Sasa
Sio watu kujaa.
ubora wa mechi kuchezwa, sio
huo mvuto unatoka wapi?
Sio watu kujaa bwana Jeff, unaangalia kwenye pitch kitu na
ule tuliona ubora wa mechi kwenye pitch
Mnamaanisha uwanjani?
ladha unayoipata of course.
uwanjani. Tupata kitu kizuri sana katika mechi ya Azam.
Au bado
Kwa msimu huu you can say that.
ndio hicho ambacho tulikuwa tunakizungumza.
You can say that kwa msimu huu. Lakini
Tumeipa maalum msimu huu, au tuko sawa sawa tukisema msimu huu?
Yes, msimu huu. Hatujasema miaka yote.
Hatujasema miaka yote. Msimu huu mechi ya Azam na Yanga imetupa kitu bora
Na ndio maana nilivyoelekeza swali langu nimesema kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi.
Sio historically. Jeff, uko vizuri lakini tunaenda neno kwa neno.
Niko vizuri.
Wenzetu wako tayari kutokea kule visiwani Zanzibar.
nilidhani
Abdulrazak Majidi, kama unatupata vizuri kabisa, wakati ni wako sasa, karibu tuambie huko mambo yalivyokwenda hiyo jana.
Bonge ya mechi. Bonge ya mechi. Tumepata, of course timu zote mbili ziko kwenye ubora, kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, na ndo kitu ambacho tumekishuhudia kwenye game ya leo. Top quality. Game ya kiwango cha juu sana, lakini mwisho wa siku Azam nafikiri bado anakosa ile mentality ya kushinda ambayo kwa upande mwingine Young Africans wako nayo. Sioni kwamba kama Yanga wangekuwa na advantage kwamba Azam wamekosa penalty mbili, kama Yanga wangekosa hiyo advantage ya kwenda kushinda kwa mikwaju ya penalty, lakini Azam wamepoteza. Lakini eneo lingine ambalo limenisababisha ni question kuhusiana na mentality yao ni wakati Ibrahim Bacca alipokosa mkwaju wa penalty, nikawaona Azam wanashangilia. Sasa huwezi kushangilia penalty ambayo hamjafunga. Yaani Ibrahim Bacca amekosa penalty, nyie mnapaswa kwenda kupiga ya kwenu, mfunge ndio mwanze kushangilia. Si umeelewa? Matokeo yake fullback alikosa penalty nani? Si umeelewa? Lusajo anakwenda kukosa mkwaju wa penalty. So kwangu mimi pale ilinionyesha kila kitu kuhusiana na mentality ya Azam FC. So umeelewa? So wamefanya vibaya, walikuwa na advantage mara mbili kwenye penalty shootout hawakuitumia. Yanga wanatoa taji lao lingine msimu huu.
Haya, asante sana Abdulrazak Majidi na Wilson Oruma kutokea huko visiwani Zanzibar. Tutaendelea kuweka mambo vizuri hapa kupata mambo mengi kutokea huko Zanzibar.
mzee wa Jambia kama kawaonea Azam, kwa sababu unajua kushangilia kwenye penalty shootout mwenzio akikosa yeye kushangilia ni kawaida.
Ni kawaida of course, akifanya vizuri
Na hata Yanga kwa mfano ukiangalia yule nani Jibril Sillah wakati ameenda kukosa penalty, wapo watu wa Yanga walishangilia, ni
Shangilia.
Walishangilia.
kawaida. Na ndio maana unaweza kuona kwa mfano Tunu, wewe kipa, mimi napiga penalty, au sio?
Na
Napaisha hujaokoa wewe, au unakuhamisha kabisa, wewe unaruka kule, mimi napiga huku, lakini inatoka nje na unashangilia na hujafanya chochote, ila unajua tu kwamba bwana, kama hao wamekosa inamaanisha ni advantage kwetu.
Na katika hilo pia watu wanalizungumza hata kitendo alichokifanya Faisal Salum
cha kuwanyamazisha
cha
Kunyamazisha watu.
na inaeleweka, baada ya
kunyamazisha watu pia.
Vya kawaida.
goli lolote, baada ya goli lolote lile ni furaha, baada ya goli lolote ni furaha, iko wazi.
Unapata amsha.
Sema
Sema ndio mchezo wa mpira sasa. Ndio hivyo, unaweza ukaoga na mjini usiende.
kwa Faisal kuna maswali. Unajua
Kwa maana
Maswali gani?
Faisal hakuwepo kwenye orodha wachezaji wapigaji watano wa penalty wale wa kwanza, hakuwepo.
Yu alikuwa wa ziada na
wa ziada,
Na alikuwa na uoga, alafu yupo kwenye orodha wachezaji, yeye ndo mpigaji namba 1 wa Azam kwenye mechi za kawaida penalty.
hisi kuna uoga fulani pia aliupata. Yes.
Lakini kwenye penalty za maamuzi amejificha kwenye wale watano.
Hakuwepo.
na wewe sema amejificha kwa sababu ilikuwa ni selection ya mwalimu kwamba bwana hapa anaanza tu
No, selection ya mwalimu iko based na utashi wako.
Na utayari wa mchezaji.
utaenda sema ile
Yani huwa kocha anauliza kwamba nani yuko tayari.
Yuko tayari?
Na hisi alihofia.
anaanza kwanza,
Faisal alikimbia pale.
Alihofia kwa sababu baada ya tano zile ndo
bwana mimi labda nitamaliza, ndio selection kwa maana
Akaja
Akaanza
Akaja ile ya ziada.
sababu ilikuwa inalazimika wapige wote tu.
yeye. Wapige wote, kwa naye akaingia hapo kwenye listi.
Wamemaliza.
Sawa, tutarudi hapo mwanamichezo kuja kuendelea zaidi. Sawa, tutarudi na hili la coach wa Yanga na kuhusiana pia na mkataba wake kwa kile ambacho amekizungumza, lakini Mohamed hivi ni Ahmed Arajiga.
Ahmed.
Ahmed Arajiga, mwamuzi kutoka Manyara.
Ahmed Arajiga
Mwamuzi aliyeperform vizuri jana.
ameperform vizuri eh?
Aliyetunyima red card pia.
Jeff, performance ya Arajiga, maana kila siku tukimaliza hapa lazima tuzungumze waamuzi.
No, kwangu mimi ilikuwa kawaida tu.
Amefanya vizuri. Kawaida.
Yeah, an okay performance, alitimiza wajibu wake alivyotakiwa kutimiza, kwa sababu mimi pia huwa sio mmoja wa wale watu ambao tunakuwa too harsh kwa waamuzi, kwa sababu mimi naelewa ugumu wa kazi yao, na siku zote huwa nasema kwamba sisi mashabiki ndio tungepewa jukumu wanalofanya wao, we wouldn't do it any better.
Alitimiza wajibu wake.
Kwa hiyo kwangu mimi was okay.
Yani makosa ambayo alijitokeza ni ya kibinadamu. Yani yale
Ipi?
Yanaeleweka.
madogo madogo.
Mbona kama ipi?
Yeye anasema makosa aliyojitokeza ni ya kawaida, ya kibinadamu.
Umeelewa Tunu? Tunu anatutafuta fulani hivi. Kwa kifupi Tunu anauliza ile
Kwamba
Ngoja nisemee, unajua.
anataka kusemea.
kanongoneza. Ngoja nikuulize Zuberi Job.
Una sekunde 10.
Sawa, utalijibu baadaye.
Tutarudi nalo ile, atakuja kukujibu baadaye.
Eti lile tukio la Jobu ilikuwa red card ama mwamuzi alitumia busara?
Sasa oh, mechi ishaisha na kombe tushachukua, unataka nini tena? Miongoni mwa matatizo ama changamoto za kibinadamu ambazo zilijitokeza ni namna ambavyo tu Diki Jobu alivyokuwa anacheza.
Hebu liulize.
Unajua mchezaji ukiwa kwa nafasi kama ya Diki kupata kadi pia inakuwa ni jambo la kawaida, tunaweza tukasema namna hiyo, kwa sababu tumeshaona wachezaji wengi sana wanapata kadi kwa namna hiyo, lakini akapata kadi ya njano, baadaye kuna makosa alikuwa anajirudia, mwamuzi akawa anaendelea kumuonya, lakini mwisho wa siku aliongeza tena na kosa lingine ambalo mwamuzi alizima. Lakini mwisho wa siku unasema changamoto hazikuonekana sana zaidi ya mazuri ambayo ameyafanya Ahmed Arajiga. Zuberi George.
Changamoto hazikuonekana vipi wakati mpaka hilo linatajwa na watu ni changamoto.
Of course sio nyingi. Unajua kuna muda tukija hapa kuzungumza waamuzi ni kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, yani unakuwa huoni zuri hata moja ambalo mwamuzi amelifanya.
Kwanza mimi sitaki kumpongeza mwamuzi yote kwa sababu ya makosa ambayo anafanya ambayo hakutakiwa kufanya. Nafikiri Jeff kasema vizuri sana. Wala hakuna sababu ya kumpongeza mwamuzi sana kwamba kafanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu mpaka tunavyofanyiwa hivyo na waamuzi ni quality ndogo sana ya waamuzi. Kitu ambacho haikutakiwa kuwa hivyo.
Lakini si anapungua.
Sasa yanapungua, yani akiwa sawa ndio inavyotakiwa.
Na ndio maana anaonekana mpaka kimataifa huko tunaona
Yani ndio nasema yanapungua sawa. Yani mpaka waonekane kimataifa wawe na hiyo quality. Kwa hatuwapati kimataifa hawana hiyo quality.
Huyu Arajiga anaonekana sasa hivi.
Sasa tayari ana hiyo quality. Hilo la kwanza. Lakini pia makosa yasionekane onekane pia. Kwa sababu kama hilo tunazungumza jana ambapo kila mmoja alikuwa anatamani kuona ile ni kadi ya njano ya pili ambayo alifanya pia Dickson Job haikutoka. Lakini kwa maana kwa mchezo mzima mapungufu yapo baadhi ambayo pia tunatazamia tusiyaone. Lakini pia hiki kitendo tu cha kujadili waamuzi baada ya mechi nao ni mapungufu makubwa katika mfumo wa mpira wetu. Yaani kitendo cha kwa mechi imeisha, vipi waamuzi jamani? Yaani kwamba waamuzi ni sehemu ya tatizo la mpira wetu.
Yani kwamba tunategemea kabisa, yani
Kuna muda
Yaani shida itokee.
ni tushazoea yani kwamba
sasa ndio hicho mimi ninachosema, kuna muda sasa waamuzi vipi, anasema kafanya tu kawaida. Kwa mfano Jeff hakutaka hata kuongeza hadi kasema kawaida tu, si ndio?
Yaani ni sawa.
kwa sababu umeona hicho ulichokisema, karibu kwenye kila mechi ambayo inahusu timu zetu kubwa, sawa, utakuta kuna scenario ambayo kuna mtu aidha alistahili kupewa kadi ya njano hakupewa, na hilo tukio limetokea labda mara mbili ama mara tatu, ambalo mwamuzi tu angeamua tu kuwa strict.
Kwa hiyo hakuna makosa mengi.
Kadi ya kwanza ya njano, kadi ya pili ya njano enough,
Njano.
Alihofia kuharibu mchezo
Anatoka.
unaondoka.
labda.
Sasa ndio
Ndio sio uamuzi huo.
kwenye hapo kureason kwamba kuna mwingine yeye anawaza kwamba bwana, hii mechi kubwa, sitaki spotlight iwe kwangu, kwa sababu nikitoa tu kadi nyekundu, hata kama ile kadi nyekundu itakuwa ni ya kustahili, lakini nitatengeneza mjadala.
Nikitoa kadi nyekundu, mechi kubwa nitaiharibu.
Kuna mtu mwingine ndo anawaza hivyo. Kuna mwingine yeye hawazi kuhusu hivyo, yeye anawaza kanuni zinasemaje. Kwa bwana, two footed challenge, kadi ya njano. Vurugu nyingine nitakupa onyo moja.
Nyingine moja.
Chochote kingine kitachotokea baada ya hapo, kadi ya njano and you're off.
Kuadhibu
Kwa hiyo kuna vitu tumevizoea kabisa, yani kiasi kwamba wewe ukirudi, kwa mfano kila mechi ukirudi ukaangalia ile mechi recorded kwa lengo tu la kutafuta kitu ambacho kingekuwa cha tofauti kilichofanywa na mwamuzi.
Na mambo ya offside pia yalijitokeza.
Kuna vingi, na hii nadhani hata kwenye soka la kimataifa tunashuhudia.
vingi
Kwa mfano, kama unakumbuka kwenye fainali ya juzi ya UEFA Champions League, kuna yule defender mmoja wa Borussia Dortmund, mapema kabisa challenge yake ya kwanza tu mwamuzi
ya Champions League. Dortmund nani? Kampa kadi ya njano.
kamuonyesha kadi, na matokeo yake Akalimit vile ambavyo anacheza. Mwamuzi mwingine maybe angeamua tu kumpa warning ama ange reason hivyo hivyo kwamba bana, huyu kakosea mara ya kwanza, ngoja nikaushe. Kakosea mara ya pili nitampa verbal warning. Mara ya tatu labda ndio ile nitamfanyia bwana, baada ya hapa sizungumzi na wewe na wewe tena. Kwa hiyo waamuzi wanakuwa na mazoea tofauti ambayo wanafanya
Tunamalizana.
Sawa.
nayo kulingana na kile ambacho wanakijua.
Tupate nafasi ya kumsikiliza pia kocha Julio alisemaje mara baada ya fainali hiyo kumalizika.
Ya mchezo ulikuwa mzuri na game kwa kweli, hii ni fainali, na ukiona fainali watu wanacheza dakika 120 na wanapigana penalty za matokeo ambayo umeyaona, mwisho wa siku Yanga wamepata ubingwa, basi ujue fainali ilikuwa nzuri. Kila timu ilikuwa imekusudia kuchukua ubingwa, lakini nafikiri Yanga wamechukua tahadhari zaidi na wameweza kufanikiwa lile ambalo walikuwa wamekusudia.
Msimu huu umekuwa ni msimu wa ushindani sana kwa Yanga na Azam. Kwenye ligi kila mtu kashinda mechi moja. Kwenye FA ndio hii ambayo unasema imekuwa ngumu sana. Unawatazama vipi Azam kwa mabadiliko ya msimu huu?
Azam angalau kwangu mimi katika hizi mechi za mwisho takriban 7, 8, 9 wamecheza vizuri, yani wamecheza kishindani. Hata leo wamecheza kiutu uzima, wamecheza kishindani, isipokuwa penalty hazina mwenyewe, lolote linaweza kutokea. Lakini leo katika mechi ya leo nyota wa mchezo ni goalkeeper wa Azam ambaye ameokoa goli 5 katika ile dakika 120, lakini goli 2 katika penalty shootout ambazo wameshindwa kuzilinda wachezaji wa ndani. Kwa hiyo mimi nasema nampa kongole goalkeeper, lakini nawapa pole wachezaji kwa sababu ndio football iko hivyo. Lakini Yanga kusema kweli sasa hivi nao wanastahili kusifiwa sana kwa kiwango walichokuonyesha Yanga toka kwenye ligi kuchukua ubingwa na hata walivyocheza fainali hii, wanaonekana kweli ni mabingwa wa ligi ya Tanzania, lakini kuna kitu walichokitaka katika kombe hili la Azam, I mean la CRDB Bank.
Umesema hapo goalkeeper wa Azam, lakini waandaaji wamemtangaza Bacca, imekushangaza kidogo?
Sasa kila mtu ana muono wake. Huo muono wangu mimi Julio, sio mimi nilivyoona hivyo, mtu mwingine aone mwingine, lakini kwangu mimi kwa jinsi alivyokuwa ameokoa magoli ambayo kila mtu ameona dhahiri Azam mechi ingekwisha dakika 90. Kwangu mimi iko hivyo, lakini mazali waandaaji wamemuona Bacca ni jambo jema.
Sawa, ni Jamhuri Kihwelo Julio Tarantini Pereira akizungumzia yale ambayo ameyashuhudia jana. Tuishi kwenye mchezaji bora wa man of the match. Mechi ya jana, mchezaji bora amepewa zawadi ni Ibrahim Bacca wa Young Africans, lakini macho ya watu wengi walimtazama ni Mohamed Mustafa wa Azam golikipa. Zuberi George, sekunde 30 tu kwako wewe. Nakubaliana na hilo?
Ni sawa, kwa sababu huyu mwingine kazuia hatari, huyu mwingine kazuia goli.
Kwa kwako bora alikuwa ni
Yani huyu kawa kwenye saves, huyu kazuia hatari. Kwa hiyo unaweza usione, lakini kwa mtu ambaye ameangalia ile tactical moments, Bacca kathibitisha kazuia sana hatari. Unajua watu wanaangalia tu yale magoli, nafasi zilikuwa zinatengenezwa na Yanga peke yake. Lakini angalia nafasi zilizohusika na Bacca kufanya zile block tackle, slide tackle dhidi ya washambuliaji wa Azam. Alihusika kwenye matukio mengi sana. Kwa hiyo kazuia hatari, huyu kazuia goli kwa maana saves.
Lakini huyu kaja kukosa penalty, mwenzake kadaka penalty mbili.
Tunazungumzia incident za matukio yale ya uwanjani, sio penalty kwenye mchezo, lakini
Kwani zilipigwa nje ya
Kwani hiyo ilikuwa inafanyika wapi?
mimi
uwanja?
Si ni uwanjani bana.
naona kupewa Bacca ni sawa, japo wengi walitamani kuona kama golikipa, kwa sababu golikipa alikuwa anaonekana kwenye saves tu, lakini huyu Bacca kahusika sana kwenye slide tackle, angalia kahusika kwenye matukio mengi sana tofauti kwenye hilo.
Of course kila mmoja anaweza kawa na mtazamo wake kwenye hilo. Jeff, una lolote kwenye hilo?
Kwa mfano kama mimi I was of the opinion kama ya Julio kwamba goalkeeper wa Azam. Lakini pia as you can see hakuna tofauti kwa sababu huku unamzungumzia defender, huku unamzungumzia goalkeeper. Hiyo yenyewe tu inakuonyesha kwamba ni mechi ya aina gani ambayo tulikuwa nayo, na mara nyingi mechi ambazo zinaisha bila bila ni vigumu kupoint out kwamba bana huyu alikuwa stand out kuliko mwenzie.
Ya namna gani?
Kwa hiyo it could have gone either way. Kwa jinsi ambavyo imekwenda kwa Bacca unaweza ukaelewa, na ndio maana tukasema hata nafasi zile kwa timu kushinda hazikuwa kubwa ama nyingi kiasi hicho, to the extent look at the players ambao watu wanabishania kwamba wawe wachezaji bora kwenye mchezo ni wachezaji wa ulinzi.
Man of the match. Sawa, tumsikilize sasa.
Kabisa. Tutarudi kuja kuendelea na yale ambayo yamesalia salia kwenye hii ya fainali kabla ya kwenda mbali zaidi na kutazama taarifa nyingine za kimichezo.